Naam, miongoni mwa kitu ambacho muda mwingi sana huwa tunashauriwa ama tunazungumza ni kwamba hakuna kitu kigumu kama kushauri mapenzi, hususan mahusiano tuseme. Ni kitu kigumu sana kwa sababu moyo wa mtu siku zote unabeba siri nzito sana. No matter what, haijalishi mimi nitaonyesha kwa namna gani najali, ni kwa namna gani na kutizama wewe, ni kwa namna gani na kuthamini, lakini moyo wako unaweza ukawa na siri nzito sana juu yangu. Vivyo hivyo katika mahusiano ya wanadamu, watu wanaweza kawa wanaachana, wanasumbuana, lakini mioyo yao inakuwa imebeba siri nzito sana ambayo si mimi wala si wewe unayeweza kujua isipokuwa mtu mwenyewe. Kuna usemi wa Waswahili walisema, moyo ni kichaka. Moyo wa mtu ni kichaka ambacho huwezi jua huko ndani kuna nyoka, kuna mijusi, lakini pia kunaweza kuwa na viumbe wa taratibu na wastaarabu sana. Unaweza kuwa na kobe huko na ishka hizo, lakini ni staff nyingi ambazo zinakuwa ndani ya moyo wa mtu. Vivyo hivyo Rayvanny ama Raymond Mwakyusa ni miongoni mwa watu ambao wanazungumziwa kwamba nao pia katika moyo wao wanabeba vitu vyao vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine hawawezi kutuambia sisi moja kwa moja. Lakini je, umeshawahi kujiuliza kwamba mara nyingi watu waliozaa huwa hawaachani ila wanapumzishana? Lakini umeshawahi kujua taabu ambayo wanaipata watu wengine wanaokuja kuingia kwenye mahusiano na watu ambao tayari walishawahi kupata watoto? Nini kinaendelea? Kwa nini Rayvanny ahusishwe na ndoa na Fahyma saizi na si Paula kama tulivyozoea? Vipi hali ya Paula huko aliko? Vipi kujiaminisha na kuweka DP ya Rayvanny? Nini kinaendelea? Ungana nami sambamba katika hii video fupi sana. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa na shughuli zako mbalimbali. Naheshimu muda wako, naheshimu shughuli zako, na ndio maana na kusisitiza wewe kama mwanafamilia wa Hatua TV usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa alama ya kengele ili tuende sambamba. Inakupotezea muda wa kusearch ujue ni nini kipya kimetokea Hatua TV, maana kwa kufanya hivyo unapata updates moja kwa moja popote pale ulipo. Lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki video zetu ni jambo ruksa kabisa ambalo hakuna anayekukataza. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru wa kukupatia habari, updates na matukio mbalimbali. Ni muda sasa tangu Rayvanny Vanny Boy alipokuwa akihusishwa na mahusiano kati yake yeye pamoja na mwanadada The Real Paula. Tunafahamu kabisa chanzo cha hawa kuwa kwenye mahusiano ni muda mrefu sana. Walianza kwa kuficha enzi hizo Paula anajulikana kama mwanafunzi, lakini pia akijulikana ama akitambulika kuwa bado yuko chini ya umri ambao Tanzania wanamtambua kama mtu mzima, yani bado ni mtoto. Maisha yakaendelea, lakini baadaye ikaja ikawa public kwamba kila mmoja anajua kabisa kwamba hawa watu tayari wako kwenye mahusiano, na mama akathibitisha hilo kwa sababu alishaanza kumuita Rayvanny mwanangu, lakini pia hata Rayvanny mwenyewe alishaanza kumuita Sister Kajala mama. Unajua, zile respect mtu upo na mwanae moja kwa moja automatically wewe mwenyewe pia unakuwa ni mtoto wa familia hiyo husika. Sasa bana, miongoni mwa watu ambao waliteseka kwa kiwango kikubwa sana mwanzo, na ni dhahiri kwamba alishindwa kuzuia hisia zake kabisa, kwa sababu watu walikuwa wanamuona akishoot video ambazo onyesha anaumia, anatia huruma, anasikitika na ishuka hizo. Palikuwa ni Fahyma ambaye huyu ni mzazi mwenza na Rayvanny. Wamepata mtoto mmoja wa kiume mzuri kabisa anaitwa Jaydan Van. Yes, huyu ni mtoto wa Rayvanny kabisa, mtoto wa ujana, lakini the first born katika familia ya Next Level Music. Jaydan bwana alipatikana katika tumbo takatifu kabisa la mrembo mzuri aliyebarikiwa shape, muonekano, lakini pia na tabasamu mwanana kabisa aitwaye Fahyma. Fahyma bana ni miongoni mwa watu ambao ni expensive. Si maneno yangu, hata Rayvanny aliwahi kusema jambo hili kwamba miongoni mwa watu ambao wanavaa vitu ghali na wanaishi maisha ghali, basi Fahyma ni mmoja wapo. Lakini ni mwanamitindo ambaye kwa namna moja ama nyingine katika siku hivi za karibuni alionekana kuwa stressed sana kwa mahusiano ya Rayvanny pamoja na The Real Paula. Lakini watu wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, na wazazi huwa waachani, isipokuwa wanapumzishana. Siku zilivyoendelea, mapema mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana, walionekana tena pamoja Havana, ambao ni mgahawa ambao Rayvanny anasema uko chini yake, na walionekana wakiwa pamoja, mabus, mahag na kiss za hapa na pale, ikionyesha dhahiri kwamba wamekumbushia. Yes, story ilienda sana, lakini kubwa saizi ni juu ya ndoa, kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza akaja akaolewa kati ya Paula ama Fahyma. Hakuna ambaye anajua nani atakayemuoa Rayvanny, japo tetesi za chini zinasemekana kwamba ilitakiwa mwezi wa pili mwaka huu Rayvanny amchumbie rasmi Paula. Kwa kule bado mambo yako vizuri, hili atakapokuwa anarudi chuo semester nyingine anarudi kabisa akiwa mchumba wa mtu. Lakini mtandaoni pia kinaenea kwamba tayari Fahyma ambaye alishatambulishwa nyumbani na ndiye anayejulikana Unyakyusani, Mbeya moja hiyo, yeye ndiye ana nafasi kubwa zaidi ya kuishi na Rayvanny kwa sababu ndiye ambaye familia inamappreciate, ndiye ambaye familia inamheshimu na kumthamini kwa sababu ndiye mzazi mwenza wa Bwana Raymond. Vipi kuhusu yeye, msimamo wake Rayvanny mpaka sasa ni mtu ambaye amekuwa kimya sana na hazungumzii mahusiano yake, tofauti na mwanzo ambako alisema hata kama atapewa nafasi ya kuchagua basi kwa sasa angemchagua Paula, na tunajua kabisa ameachia wimbo mpya, I mean ameachia video ya wimbo unaoitwa Rara saizi. Mama kaonyesha sapoti kubwa sana. Kajala Masanja ukipita kwenye ukurasa wake anaonekana ana enjoy huo wimbo, lakini pia ukipita kwa The Real Paula, Kajala naye the same applies, naye anafanya hivyo hivyo. Lakini pia mpaka sasa Fahyma amekataa kubadilisha jina na amesema yeye hao ni kama litamwharibia chochote kwa sababu anatumia jina la Rayvanny, anatumia Fayvanny. So ni dhahiri kwamba bado anaishi na Rayvanny, lakini pia bado ana mapenzi ya dhati ndani yake na Rayvanny. Hii ni ishara tosha kwamba bado hafikirii kuachana na Rayvanny leo wala kesho, na ndio maana kwenye username yake bado anatumia ile ile, lakini bado pia mwanae ni Jaydan Van vile vile. Ukirudi pia kwa Paula, Paula ni miongoni mwa watu ambao mpaka sasa ni miezi kadhaa sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram, basi picha ambayo inamuidentify pale ni picha ya Rayvanny. Hiyo ndiyo ambayo ameweka katika DP yake, ikionyesha dhahiri kwamba ndiye baba mtoto wake, yeye ndiye super duper father, baby himself wa mtoto Paula. Lakini Paula mpaka sasa bado yuko ughaibuni Uturuki ambako ndiko anasoma, so tunatarajia kuona mengine makubwa zaidi. So far Rayvanny miongoni mwa watu ambao wamekuwa kimya sana kipindi hiki tangu mwezi wa 12, amekuwa ni mtu wa kunyamaza sana, busy na project zake, busy na kumsukuma mdogo wake Mac Voice, lakini pia yuko busy na project zake zingine ambazo alishazifanya, nikizungumzia mambo ya music. Lakini nini maoni yako juu ya Rayvanny? Uwanja wa comment ni uwanja wako huru kabisa wa wewe kuandika chochote kile, kikubwa tu isiwe matusi wala kumkashifu mtu yeyote, isipokuwa weka mawazo yako ambayo unahisi kwa namna moja ama nyingine wengine wanaweza kujifunza kitu kupitia maoni yako. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu, jamaa ama rafiki yeyote yule aliyopo kwenye phone book yako, lakini kwenye list ya watu walioko mitandaoni. Hatua TV with you everywhere.